Asante kwa majina, naitwa Spana Boy wa Sakaja na macho ya serikali kwa ground.
Kwenda huko peleka ujinga yako. Kwenda huko.
Kitu ambayo nataka kuambia Omosh ni hii.
Mimi ukinienda kupiga na mawe.
Wewe wacha nikuambie.
Ukiongea mambo wewe.
Hii serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya William Samoei Ruto ni serikali inachapa kazi.
Ukiongea mambo ya UDA, ukiongea mambo usiite jina yangu. Umbwa wewe. Wewe ni mjinga.
Wewe sasa ukiendelea kusema ati mnangoja baba yenyu atoboe kesho, utangoja sana. Mimi najua hakuna kitu ya muhimu anafanya. Kama saa hii anakula, Omosh alikupea pesa ngapi? Hakuna kitu yenye sisi watu wa Azimio walipata vile walienda maandamano. Na huyo mzee saa hii anakula wakiwa na Aida peke yao na Kalonzo Musyoka. Kuna watu wengi wenye walipigwa marisasi wako hospitalini bado wanalia paka saa hii. Alafu anakuja kutuambia eti anataka kufufua vitu zingine. Mimi nataka kuambia Raila, wewe maneno yako tulimaliza na tulikuingiza box, wewe ukaenda kule Bomas, saa hii unakula polepole ile kitu tulikupea kidogo. Wachia Rais William Ruto aendelee kazi. Na mimi nilisema hapa Raila Amolo Odinga na huyu msichana wa kuoleka mara saba anaitwa Akothee, ni the same. Akothee ameoleka mara ngapi? Wanaume wangapi? Wa saba. Raila ameanguka mara sita. Sasa hii 2027 anaongezea atoshane na Akothee ili waende pamoja. Na niliwaambia na wote, imagine wanatoka Nyanza. Si mwingine hata angeachia mwingine. Yaani Raila unataka kutoshana na Akothee. Bwana, wachia wengine bwana. Akothee ameoleka, wewe umeanguka mara saba. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, watu wanakuheshimu, lakini wewe mwenyewe ndio unaharibu. Uongozi ya Kenya haipeanwi, inachukuliwangwa. Sio unataka kupewa, unapewa aje? William Ruto hakupewa, ametoka kwa msitu akachukua. Na hata mimi nimesoma kwa William vile hii uongozi inachukuliwangwa. Mimi nakuja kusimama mbele yangu napita na yeye nachukua ile kitu nataka, ile kitu nataka. Kwa hivyo William Ruto saa hii ako nje kule Saudi Arabia. Na ako kwa manufaa ya hawa Kenya. Tulisema tunataka kupeleka vijana 300 kule Saudi Arabia kuweza kufanya kazi, na tunatafuta opportunities ya kazi. Sasa mtu akisema ati oh, maisha ni ngumu, oh, sijui maisha nini, we mwenyewe ni lazy. Unataka Ruto akuletee shilingi 50 kwa nyumba yako? Amka asubuhi mapema kwenda tafuta kazi, ala kufanye kazi, sio kuja kutuambia maisha ni ngumu. Hata sisi tunajua hii maneno, maisha ni ngumu, na wenye waliharibu si tunawajua, ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Sasa hivi wametuweka kwa njia panda, ndio rais anajaribu kutafuta pale investor huku na huku huku na huku waweze kuleta pesa hapa, wa invest hapa ili shilingi ya Kenya at least igrow kidogo. Mtu asijaribu kusumbua William Samoei Ruto. Na focus ya rais ni kuhakikisha kwamba maisha ya hawa wananchi iko mzuri. Watu ambao wametusumbua ati wanasema ati walikuwa waende Kanani gani Raila anaweza ingia? Mimi nauliza Kanani gani? Raila ni mtu failure kabisa. Hata imagine, mimi nawauliza, wewe mtoto mwenye alizaliwa 202 mpaka saa hii anapiganga Raila akianguka tu. Hakuna siku Raila ameshinda kura. Hakuna siku. Na ndio naona hata mimi mwenyewe nikiwa mdogo babangu aliniambia atipigia Raila kura.
Kama Raila.
Mimi nikapigia Raila kura. Bwana, sikuwa najua kura zangu zote zitameza maji.
Heshimu Raila, heshimu Raila, heshimu Raila, heshimu Raila.
Zilimeza maji zote.
Oya, oya, heshimu Raila.
Sababu ya nini zilimeza maji?
Umevaa nguo ya Mudavadi na dunia hapa.
Ni babangu ndiye alinipea hiyo direction.
Ukitaka kujua hii nguo mtozi, ona penye nguo inafika, ona. Nguo gani inafika?
Sai nimeamua kuchukua direction yangu. Na nimeamua kura yangu ya kwanza yenye tazaa matunda ni kupigia William Samoei Ruto. Sababu nikijaribu kwa huyu mzee tena nitalia nipeleke kwa barabara. Na mimi sitaki kupelekwa kwa barabara this time round. Mimi nataka kuweka sure bet. Na mimi nataka kuambia hawa watu wa kuzimia waache kushinda kufuata huyo mzee. Hata Kalonzo pia akiingia kwa footstep ya Raila Odinga ajua atameza maji. Hata haikuwa rais pia atakuwa na ile tabia ya kusimama kwa media akisema ameibiwa. Kwa hivyo kama Kalonzo anataka kuwa rais, kwanza akuje tumuonyeshe vile uongozi imechukuliwa. Sababu pale kwa Raila amesoma vile Raila Odinga analianga kila siku, hata wewe utalia.
Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna huyu Rais William Ruto ndio atachapa kazi mpaka watu washangae. Unajua hata Mungu kuitwa Mungu haikuwa rahisi. Alipambana, hii ufalme hakuipata rahisi. Alipambana na shetani mbaya sana. Akapigana shetani akateremshwa duniani. Ndio naona saa hii tunaabudungu Mungu, maana alishinda shetani, alishinda shetani. Na saa hii nyinyi mnajua William alipambana na watu wa kuzimia mbaya sana. Akapambana nao left and right, ako kwa msitu lakini left and right wakashindwa. Sasa saa hii lazima tu tutaabudu William, maana alishinda hiki kitu. Sasa nyinyi mkuja kuniambia maneno ya Raila ati atatoboa Monday, hakuna kitu muhimu mnatarajia. Mimi nawaambia ukweli, hakuna kitu muhimu. So far tushampea kitu kidogo kwa mfuko. Nyinyi mnafikiria Raila kuna kitu yoyote ya kusema? Hakuna. Akitoboa sisi tutamwambia na ulikuja tukakupea kitu fulani. Hata nyamaza ndi. Sasa mimi naambia Wakenya, mungoje kuona uongozi ya William Ruto. Na hii ndio he is going to be the best president to perform. William Samoei Ruto ndiye atakuwa the best president to perform. Kwa hii muda tu kidogo, hii muda tu kidogo. Hawa watu wa kuzimia wametusumbua. Tulihakikisha ama jamaa walihakikisha mahindi gorogoro moja ni shilingi 250. Hawa watu wa kuzimia tu. Sisi tukajaribu bwana, tukasema tutafanya aje ili hawa wananchi waweze kufanya nini? Waweze kutulia na maneno ya unga. Tukaambia rais, hebu chukua ndege kidogo, enda huku Russia utuangalilie kama unaweza tuletea mbolea. Rais akaleta mbolea, tukahakikisha kila mkulima ako na mbolea. Saa hizi mnaona matunda si ndio hiyo? Si unga saa hii ni 130. Sasa huyu mtu akuzimia ako na excuse ya kuleta maandamano. Ataleta maandamano kwa kitu gani? Kama unga saa hii ni 160, 140. Hakuna. Saa hii ya kule polepole ile tulimpea kidogo. Na wale wenye walikufa sababu ya maandamano, sisi tunawaambia pole. Sababu Raila tushaingiza yeye hapa ndani kwa mfuko. Hakuna mahali anaweza enda, hakuna. Akitokea sisi tutamwambia bwana, ulikaa na rais akakupea kitu fulani na fulani. Nyinyi watu wa kuzimia mtakuwa na excuse ya kutuambia? Ndio nakwambia mimi kama Spana Boy wa Sakaja na macho ya William Ruto hapa chini hapa kwa ground, nataka kuambia Wakenya hakuna the best performer kama William Ruto. Kwa miaka tu 3, mimi nawaambia miaka 3, kama rais ameng'ang'ana kusema ukweli mpaka tuna host AFCON. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi AFCON inakuja East Africa? Ulisikia wapi? Hakuna bwana. Ni sisi tu, huyu Rais William. Na AFCON ikikuja, kama huyu kijana ni football, si ndio? Si wewe ni football? Na si unataka pia ukue hapo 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 unacheza AFCON hapo. Sasa rais akileta AFCON hapa, sitakuwa advantage kwako. Utapatana with the best players wakupe skills vile inafaa ucheze mpira. Huyu mtu wa kuzimia akikupeleka kwa barabara, si utakufa bure? Si utakufa tu na dream yako sitaisha. Sasa mi nataka kuambia Rais William Ruto is the best president. 2027 to host AFCON hapa. Mi nawaambia tutakuwa tumeajiri watu wengi, young people watakuwa kazini. Kuna wamama wale wa kuuza simsim, kuna wamama wa kuuza njugu pale, kuna kupiga mahindi pale, na kuna pia malaya pia watakuwa sokoni. Pia akina nani wakikuja huko, akina nani huyu wa Senegal akikuja anatafuta malaya mmoja Mkenya anashughulikia yeye, ushuru anaacha hapa. Sasa jiji huyu Raila alikuwa atupeleke huko kwa maandamano, tungehost AFCON wapi? Hakuna. Ndio mimi nataka kuambia vijana, wakati Raila anasimama kusema eti maisha ni ngumu, mwambie ulitupeleka kwa barabara, ulitusaidia nini? Hakuna. Wakati alikuwa anasema sasa kumekucha, kumekucha sasa. Sasa kulikucha mpaka saa hii yeye ndiye alikula peke yake, sisi alituletea nini? Hakuna. Wakiwa na Kalonzo waliingia, Kalonzo akaingia State House, Raila Odinga akapelekwa Mombasa ili msijue. Saa hizi mmebaki tu hapa hamna kakitu. Alafu mtu anapiga vita Rais William Ruto. Mimi kama mimi niko kwa ground bwana, na nitakushikilia mpaka dakika ya mwisho. Wewe ukimaliza miaka 10, pea mtoto wetu Musalia Mudavadi aendelee na hiyo kazi, maana anaendelea kukushikilia. Sisi hatutaki mtu wa kuleta confusion kwa serikali ya William.
Maana tunajua tukipea tu nafasi Raila Odinga kidogo tu, aki atafukuza Musalia, afukuze paka Rigathi Gachagua. Na sisi hatutaki maneno kama hiyo. Juu tunajua mzuri sana kwa nini shilingi ya Kenya imekuwa ikipanda hivyo. Kwa nini dola imekuwa ikipanda? Dola imekuwa ikipanda sababu wale watu waliweza kuhakikisha kuwa wamechukua pesa wameenda nayo. Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na investor wengine kidogo tunawajua. Wakaongea, wakaweka kamkutano, wakaongea, wakasema sasa sababu ni William Ruto ndiye anaingia kuwa rais, wacha kwanza sisi pesa zetu tubebe twende nazo. Sasa dola ikaanza kutusumbua hapa hapa, hiyo ndio mvua ilianza kutunyeshea bwana. William Ruto anajaribu kutembea yote. Kama Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na investor kidogo hawa hawangebeba pesa waende nayo, mimi nawaambia dola ingekuwa inapanda vile inapanda. Rais William Ruto angekuwa ako kazi tena, my friend, hii Kenya tungekuwa London. Saa hii unga gorogoro ingekuwa 70 vile tulisema. Lakini watu walitumesi ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Walitumesi kabisa. Na mimi kama Spana Boy wa Sakaja na macho ya William Ruto hapa kwa ground, mimi nataka kuambia watu tupe tu miaka 3 peke yake, miaka 3. Tumesema before 2027 ifike, tukihost AFCON, tumesema stadium zote zitakuwa zimejengwa standard kama ile ya Manchester United, Arsenal, Man City. Hizo ndio standard tunaenda kutengeneza. Wakati ile deputy president wa Uhuru Kenyatta alikuwa Raila Odinga. Kazi yao ilikuwa tu hii ya kukula tu Kenya polepole. Saa ile wametupa William kando. Mwenye alikuwa anapea advice Uhuru Kenyatta ni Raila. Nani alikuwa deputy wa Uhuru Kenyatta? Si ni Raila Odinga. Akaambia Raila, akaambia Uhuru Kenyatta, unajua bwana, hii hawa Kenya wanafaa wanunue mahindi bei kali, unga bei kali. Wacha tuweke 250. Wakaeka. Unaona? Akasema sasa lazima tuanzishie reggae. Raila ndio yeye akaenda pale Nyanza akiwa na mlevi mwenzake anaitwa Uhuru Kenyatta. Wakasema sasa nobody can stop reggae. Reggae kaanzia hapo. Bwana, tulicheza hii reggae. Rais akasema na hii kitu ndasimamisha. Wakafikiria ni mchezo. Ndasimamisha, wakafikiria ni mchezo. Silisimama. Mnaisikianga? Saa hii nimesikia pale Bomas, hii maandamano yote alikuwa anafanya, ati alikuwa anataka kufufua reggae tena. Na mimi nilikaambia rais, kaa chonjo na huyo jamaa, anataka kudivert akili zako. Ati uache maendeleo kushughulikia Wakenya, ati uende tena kucheza reggae pale Bomas. Rais kaa ngumu, na rais akaweka remote control. Sasa tumeweka hapo Kimani Ichung'wah ndiye ana control Raila pole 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 pole. Raila akikuja left tunamuona mahali anaenda, tunamrudisha kwa laini. Na ndio naona saa hii inchi imenyamaza, inchi iko quiet, maendeleo, vijana wanaenda kazi. Mimi ni mtu wa bodaboda, mimi sidanganyangi, nafanya kazi ya bodaboda. Wakati kulikuwa na maandamano, karibu watoto wangu wakufe njaa, sababu nitatoka aje nje na maandamano ndio hiyo, rendi nikashindwa kulipa, Raila hakuja kunilipia. Sasa mimi nataka kuambia Raila akae hapo tu, kesho akitoboa atoboe, lakini akijaribu kusema story ya ati twende kwa barabara, Raila tutakushughulikia this time round mbaya sana. Mimi nitaambia Rigathi Gachagua akae hapo na tutoe wanajeshi kidogo tukusurround mahali na tuhakikishe kuwa hii maneno ya maandamano tumezima. Hatutaki tena hii nchi irudi vile ilikuwa. Ati mtu anatupeleka maandamano alafu anaenda Bomas kuongea. Hakuna kitu, hawa watu wote wamepoteza maisha. Imagine kutoka 2007 mpaka saa hii Raila anaandamananga. Yaani nyi wa Kenya hamtumiangi akili. Mahali mimi nilikuja nikajua Raila atakangi urais ni 2017. Ati koti imeamua, imagine koti tu imeamua ati watu warudi kwa ballot. Baba akajipiga barabara ingine, ati sasa mimi sitarudi kwa ballot na wale sijui referee. Wewe referee, wewe ungerudi kwa ballot tuone kama kweli uliibiwa ama kuibiwa. Akashindwa kurudi kwa ballot. Sasa baada akileta maandamano, wewe utakuwa ng'ombe ya wapi unaenda hiyo maandamano? Mimi nataka kuambia Wakenya tushikilie William Ruto na mikono mbili. Tushikilie William, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Maana serikali ni ya watu wanne.
Hii ingine wenye unaona sisi ndio tunawa control. Musalia yako hapo karibu ameshika koti ya William Ruto. Na mimi nataka kuambia Waluhya wa mahali wako. Ujinga saa hii hatutaki, maneno ya kufuata Raila tumekoma. Saa hii tunaangalia kiongozi wetu Musalia Mudavadi amesimama wapi. Na hiyo ndio maendeleo sisi tunataka. Tusukume Musalia, Musalia asukume rais, maendeleo kuje Western. Na hiyo ndio kitu ya muhimu sisi tunahitaji. Asanteni sana.